Watu wanafikiri labda mimi niliondoka Too Much Money vibaya nini, tumegombana na mabosi nini, labda nilileta mambo fulani za discipline mbovu, yani kwa sababu kulikuwa kuna mambo mengi sana na mimi sikuwahi kuongelea kwa nini niliondoka TMM.
Kuhusiana na Fred Vunja Bei kuweza kukusapoti na ulizungumzia pia maneno ambayo yalikuwepo, watu walikuwa wanazungumza vya kwao, yani ambavyo walikuwa vifahamu.
Yeah.
Mimi nataka pia kwa leo tupate nafasi nzuri ya kuweza kulizungumzia issue na Fred Vunja Bei. Watu walichukulia kwamba haufanyi kazi Too Much Money, basi kuna namna yoyote ambayo ya mikwaruzano ambayo ipo, vitu kama hivyo.
Of course, kwa sababu unajua watu wa maneno haya waga yapo. Tuna maneno sio kitu ambacho unaweza kuescape. Mi Too Much Money walikuwa ni lebo yangu ambao walinisimamia toka mwaka 2019 mpaka tukaja kuacha kufanya kazi kwa pamoja mwaka 2022 kabla ya kuachia EP yangu ya Haitoshi.
Mbili.
So watu wanafikiri labda mimi niliondoka Too Much Money vibaya nini, tumegombana na mabosi nini, labda nilileta mambo fulani za discipline mbovu, yani kwa sababu kulikuwa kuna mambo mengi sana na mimi sikuwahi kuongelea kwa nini niliondoka TMM. Zilikuwa ni sababu zangu binafsi by the way, unaelewa?
Binafsi, yes.
Lakini nimekuwa nikijibu sana hizi maneno kwamba tuko vizuri, labda tuko vibaya na mabosi, hatuelewani, hakuna maelewano mazuri, na kitu ambacho hakikuwepo. Kwa nikajaribu kuwaambia sana watu, lakini watu wakawa kama ni wagumu kuelewa hivi. Lakini siku ya uzinduzi nadhani labda
Prove wrong.
alivyotokea mwenyewe Fred kwenye event ya uzinduzi, nadhani ile ndio ikaja ikakata yale maneno kwamba watu wanajua sasa kwamba tuko vizuri tu. Na tangu nimetoka TMM, Fred amekuwa ni mtu ambaye tunashirikiana nao mambo mengi, na sio Fred tu peke yake, the whole team ya Too Much Money, kwa sababu wale ni watu wangu, pia ni wadau wa muziki. Mimi pia ni mwanamuziki, so nahitaji tu support ya wadau. There is no way unaweza ukakwepa hiyo kitu.
No.
Na mshukuru kati ya watu ambao wamenunua nakala nyingi sana za album ya Tosa Maganga ni Fred. Fred alinunua nakala 100.
Moja, no, so boy.
Sasa milioni 2, na alitoa cash stejini, sio za maneno maneno. So nadhani tena mimi nitakuwa sina haja tena ya kuongea kwamba kwanza kuapprove watu kwamba tuko vizuri, tuko vizuri na sure. Watu wenyewe wameona kwa sababu ni kitu ambacho kimeonekana. So yeah.
Oh yeah. Sawa, sasa ulitoka pale Too Much Money.
Yeah.
Sasa hivi labda tunazungumzia Odong, anafanya kazi na watu gani ambao wanasimamia muziki wake kiujumla?
Kwa saizi sina management wala sina mtu ambaye ananisimamia. Ninapush harakati zangu mwenyewe tangu nimetoka TMM mwaka wa 3 sasa.
Mwaka wa tatu, yeah.
Niliachia EP yangu ya Haitoshi nikiwa mimi mwenyewe. Nimeachia na album pia nikiwa mimi mwenyewe. Wapo watu ambao wanatusupport kawaida, yani ile si unajua? Ila sio kusema kwamba ni wasimamizi, kwamba labda music label no, au kwamba ni management. Hapana, sina management, sina music record label. Mimi napush harakati zangu mwenyewe na watu wachache wenye upendo wanaothamini kipaji changu wanaendelea kunisaidia, tunaendelea kupush movement.
Spotlight.